Babu,
Na
unaenda wapi?
nazunguka zunguka hapa kunyosha miguu inaniuma.
Mama amekwambia usiende mbali baba.
Ndiyo, niko hapa hapa.
Basi zunguka zunguka hapo, usiende mbali baba.
Ndiyo.
Huyu mzee naye hata haelewi. Anang'ang'ana kukaa natoka toka nje, yaani si hata sielewi.
Nimelala nimeamka, nadhani ndoto, kumbe upendo na shamili. Ah, toka amekuja kwenye maisha yangu kaichota akili, ikitokea amekufa midunia.
Afizi!
Afizi mwanangu.
Mama!
Uko wapi?
Shikamoo.
Marahaba, umelala?
Niko nafanya usafi ndani.
Babu yako yuko wapi?
Yupo hapo nje?
Ah, sijamuona.
Si yuko hapo tu nje.
Maana sijamuona.
Ameniambia anajinyesha miguu, sasa mimi mama atafanyaje?
Alafu mimi nakwambiaga kila siku mambo simruhusu babu yako akatoka hapa nyumbani. Sasa ameenda wapi?
Mimi ameniambia anajinyesha tu miguu, sasa mimi ningefanyaje?
Alafu wewe mtoto siku hizi wewe mgaidi sana. Nikwambia jambo litekeleze kwa wakati. Twende tukamwangalie kwa majirani.
Sasa mimi
Twende.
Nimelala nimeamka, nadhani ndoto, kumbe upendo na shamili. Ah, toka amekuja kwenye maisha yangu kaichota akili, ikitokea amekufa midunia.
Kwa vipi?
mama nimechoka.
Kama umechoka nataka nikubebe. Njoo twende haraka. Njoo. Kaka. Kaka eh. Upo?
Nipo, karibu.
Asante.
Ah, sister.
Be.
Karibu.
Asante, habari.
Salama.
Kwema.
Kwema bwana, karibu sana.
Shikamoo.
Marhaba. Vipi sister?
Kaka.
Naam.
Hivi baba hajafika hapa?
Baba sijamuona.
Nimetoka shambani, nimefika nyumbani sijamkuta.
Yaani tangu siku ile mnatoka hapa sijawahi kumuona tena, hajarudi hapa.
Na yule mjukuu wake nilimwambia kwamba awe makini asitoke ndani.
Ehe, sasa imekuwaje?
Sasa mimi nifanyeje kaka? Nimeshazunguka sehemu nyingi sijamuona.
Yaani sijaelewa, kuona maanisha amepotea.
Amepotea.
Si. Mzee amepotea sister. Mzee anaumwa, unajua kuwa anaumwa. Kwani unamwacha anatoka?
Sasa kaka unanilaumu bure. Mimi nimeenda shamba nikamwacha mjukuu wake huyu. Ndio kasababisha mambo yote hayo.
Sasa unajua cha kufanya. Wewe endelea kumtafuta. Mimi niende kwa mwenyekiti.
Ndiyo.
Niongee na mwenyekiti.
Anaweza kanipatia msaada fulani wa kumtafuta mzee tukamuona. Wewe endelea kumtafuta huko na mimi nikamtafuta, niende kwa mwenyekiti niongee naye.
Mama, mimi nimechoka, nataka kwenda nyumbani kula.
Nimelala nimeamka, nadhani ndoto kumbe upendo na shamili. Ah, toka amekuja kwenye maisha yangu kaichota akili.
Aise. Sasa bwana, sisi tunatoka huko kwa mwenyekiti.
Ehe.
Tumekuta bango limewekewa pale kwa mwenyekiti. Sema eti kuna mzee hivi kapotea nini na nini. Alafu tukutane kule kwa mwenyekiti watu wote saa 9.
Unamaanisha kuna mzee kapotea?
Kaka, kuna mzee pale kapotea. Alafu kuna na kitu cha hela kidogo. Unaelewa? Kuna kazi ya bure. Kwa hiyo tukutane kwa mwenyekiti saa 9 alasiri. Hiyo nyama.
Poa, haina noma.
Sasa cha kufanya sisi tunaelekea huko, kuna mazingira hivi tulikuwa tunaelekea, sawa? Na tutakutana hiyo saa 9 za jioni wamesema.
My name is Samia Yasin Ramadan. I am in class 7 at Misenyi Glory English Medium Pre and Primary School. My ambition is to be a teacher and I welcome you at Misenyi Glory English Medium Pre and Primary School. I wish you a nice day. Goodbye.
Karibu sana shule ya Kiingereza Misenyi Gloria inayopatikana kijiji cha Igayaza, kata ya Nsungu, wilaya Misenyi, mkoani Kagera. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 0744627949 au 0756458659. Wote mnakaribishwa.
Nimelala nimeamka, nadhani ndoto kumbe upendo na shamili. Ah, toka amekuja kwenye maisha yangu kaichota akili.
Kwanza niwakaribishe ndugu wananchi kwa wito wenu. Nadhani kila mtu amesoma bango yaliyotundikwa sehemu mbalimbali. Nawashukuruni, lakini ni kuhusiana na mzee wetu Mzee Nyarushanda aliyepotea katika kijiji hiki. Lakini baada ya kupata taarifa kutoka kwa wanafamilia, kaona si vyema, ikabidi nichukue na mimi hatua za kuwaiteni hapa ili tuweze kufanya chini juu kumtafuta huyu mzee. Lakini mmojawapo ya wanafamilia yeye ameenda kwenye redio ya Olotop iliyopo Igayaza kwa ajili ya kutoa taarifa. Kwa hiyo wakaona si vyema, kaona ni bora waachepo kiasi cha hela ili tuwe na juhudi za kuweza kumtafuta huyu mzee. Wameachapo shilingi milioni 1.
Milioni 1?
Milioni 1.
Moja.
Sio kali hiyo.
Lakini milioni 1 yenyewe walioiacha ndio hii hapa. Lakini tusiandikie mate na wakati wino upo.
Onyeshapo kidogo tu. Hii hapa. Bado, lakini bado milioni 1 ni hela nyingi. Kwa hiyo na waombeni wananchi wangu tumtafute mzee. Mnaonaje?
Hiyo imeisha mzee.
Lazima tumtafute.
Imeisha hiyo mwenyekiti.
Lakini wakati tunaenda kumtafuta tuchukue tahadhari. Hatuwezi tukajua huko kilichomsibu nini. Kupotea kwake hatuwezi tukajua kilichompata ni nini. Kwa hiyo tuchukue tahadhari. Ikiwezekana awepo kiongozi wa msafara wakati tunaanza kumtafuta. Basi nisiongee mengi. Kama kuna mtu mwenye swali, mwenye hoja kuhusiana na tukio hili, aweza akachangia. Asanteni. Ndiyo Bilevina.
Asante mwenyekiti. Mimi kitu ninachotaka kujua ni kwamba ikitokea tumetafuta wote kwa pamoja tumempata huyo mzee, vipi hiyo hela tunagawana wote au inakuwaje?
Swali zuri hilo. Mimi nadhani kiasi cha hela hiki kinamhusu kila mtu. Yule mtu yeyote atakayepambana akampata, hela itakuwa ni ya kwake. Lakini mkiamua mshirikiane nyote, naweza mkagawana hiyo hela kwa pamoja. Haya, kama kuna mwenye swali mwingine. Ndio.
Asante ndugu mwenyekiti. Mi swali langu ni kwamba huyo mzee tunamtafutia wapi?
Nafikiri wanafamilia wao walikuwa bado hawajatafuta. Wametafuta kwa ndugu jamaa na marafiki zao. Lakini sisi lazima tuingie huku mapolini polini, kwa sababu najua hawana familia wao wametafutia mitaani. Kwa hiyo sisi inabidi tuingie huku tuone kama tunaweza tukampata huku. Ndio maana nikawaambia mchukue tahadhari. Swali limeeleweka jamani?
Ndio.
Ndio. Ehe, ndio mgeni wetu.
Bila shaka mimi ni mgeni kwenye hichi kijiji.
Ndio.
Na tangazo nililisoma nikalielewa. Lakini kwenye lile tangazo sikubahatika kuona picha ya yule mzee. Manake naweza nikawa namtafuta lakini nikutana naye nisimjue ni nani. Kwa hiyo nilikuwa nataka kuulizia labda kuna picha yoyote ya huyo mzee.
Tena swali zuri, umenikumbusha. Samahani wananchi.
Ndio mwenyekiti.
Bahati nzuri wanafamilia walijitahidi wakaniletea picha ya mzee. Picha ninayo hapa, lakini nyingine zipo hapa nyumbani ndani. Kwa hiyo nafikiri kila mtu ataondoka na picha, lakini kwanza ngoja nitangulie nimpe huyu mgeni ambaye hajui picha yake. Zamani picha ya mzee ndio hii. Kwa hiyo nitaomba nimkabidhi kwanza mgeni ambaye amfahamu